Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko.
Haki za kutembea, haki za kuishi vizuri. Tutaanzisha smart cities na michoro ya smart cities ipo tayari. Tumefanya Kizimkazi, tumefanya Micheweni, tumefanya pale Kilimani ZANZIBAR, tayari zipo. Tumeshazungumza na wenzetu wa China, wako tayari kuja kufanya investment. Muishi kwenye nyumba vizuri, tuondokane na vibanda hivi tunavyoishi navyo. Hiyo kazi sio kubwa shekhe. Watu milioni 2 ni watu wachache sana, ni nia tu ya kufanya. Tunataka zao la karafuu, zao la mwani liwe ZANZIBAR ndiyo makao makuu duniani ya kuuzwa mwani na karafuu. Maana yake nini? Maana yake tunachukua karafuu za Madagascar, karafuu za Komoro, za Tanganyika zinazozalishwa Morogoro, zinazozalishwa Tanga, soko lake kuu wapi? ZANZIBAR. Karafuu itapanda thamani. Lakini zaidi ya hapo, kwenye karafuu kuna kitu, kina mashine inaitwa high grace machine. Wakulima hawa karafuu wanaanika karafuu, ikinyesha mvua wanapata mpeta, au sio kweli? Chini ya ADC tutakuleteni teknolojia ya high grace machine, unazikausha karafuu kwa muda wa dakika 15. Hiyo utamwongezea kipato mkulima wa karafuu, itakuongezea kipato kwenye mwani. Mwani vile vile unaweza kukausha, unaweza kukausha kitu chochote unachotaka. Hiyo teknolojia niliwahi kuileta ndugu zangu, nikawapelekea ZC, tukachukua kilo 5 za karafuu nikazipeleka Canada. Bahati mbaya hupati rushwa ukifanya ile, ndio maana imepigwa vita. Tukiweka teknolojia hiyo, na kuhakikishieni kabisa ndugu zangu, swala la umaskini, kipato kidogo kwenye karafuu, kwenye mwani na mazao ya kukausha umeondoka. Wataalamu wa kilimo wanasema zile vitu vinavyopotea katika kilimo asilimia 30 unaisave kwa kutumia utaratibu huo. Kwa hiyo yako mambo mengi katika ADC tunayafanya, muda hautoshi leo kuambia, lakini kubwa nataka niwaambie swala la amani na utulivu muhimu sana, na niwaombe sana upande wa serikali wajitahidi sana kutokutumia nguvu, wajitahidi sana kuwa na busara, na sisi vyama vya upinzani, vyama vya siasa tusiwashajiishe watu kuingia barabarani. Haisaidii shekhe, haisaidii shekhe. Wamekufa watu 73 hapa Machomane, mmesahau nyie? Mnakumbuka tulipata serikali, tulipata serikali, tulizalisha wakimbizi 2000. Wenzangu wengine wanasema tuendelee na hayo. Shekhe, yale tukiendelea nayo tukifa tuingii peponi. Ndio shida ya ADC, inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tudaini haki, taratibu za kupata haki zipo, kama hazisimiki basi tuendelee tu kudai, bado hali halisi ya dunia ilivyo. Na mimi huwa nawapa mfano, nawapa mfano. Dunia nzima iliandamana Waisraeli wasipige Palestina, walisimamisha mapambano. Mahakama ya dunia ilikataa, bado watu waliendelea kupigwa. Maanake Mungu hajasema basi. Mungu akisema kun fayakun, basi inatosha, itatosha. Na hawa vile vile wataendelea kudhulumu, wataondoka tu kwa amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Tusikubali kudhulumu nafsi zetu. ADC inaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu kwa sababu hatuamini katika kudhulumu nafsi yako. Hiyo ndio tofauti na wenzetu. Hiyo ndio tofauti na wenzetu, kwamba sisi tunaamini madhali tunakubali uwepo wa Mwenyezi Mungu, twende na utaratibu ambao tusaidia. Lakini nakwambieni ndugu zangu, tunao nafasi kubwa sana. Naonea huruma ndugu zangu wanatoto wanabeba mabuku mengi sana. Ndio maana nimebuni kiwanda cha kompyuta, kitatengeneza kompyuta, mtaacha kubeba mabuku mnaobeba vijana wangu shuleni. Haya mambo ya msingi tumeyaelekea. Haya ni mambo ya msingi. La mwisho kabisa kwa leo, swala la kodi. Kodi zimekuwa nyingi. Kodi zimekuwa nyingi. Gharama za maisha ZANZIBAR ni kubwa kuliko pahala popote. Tunaishi maisha kitalii, wenyewe ni maskini, au si kweli? Chini ya sera za ADC tunasema hivi, kodi iliyopo sasa hivi tuna uwezo wa kuipunguza kwa asilimia 10 mpaka 15. Lakini la pili tunaweza kufanya, la pili ambalo tunaweza kufanya ni kupanua wigo wa kodi. Unapanuaje wigo wa kodi?
Anayenunua na anayeuza TIN namba ziandikwe. Anayenunua na anayeuza TIN namba zifanye nini? Ziandikwe. Au anatoa huduma na anayepewa huduma TIN namba ziandikwe. Zikiandikwa hakupatikani mwanya wa kukwepa kodi. Kwa hiyo uwanja wa kodi utakuwa mkubwa, uwezo wa kupunguza kodi utakuwa mkubwa, na hayo yanafanyika Rwanda, yanafanyika Ethiopia na nchi ambazo zinawapendelea watu wake. Leo hata mama ntilia anatozwa kodi, au si kweli? Hata mama ntilia anatozwa kodi. Hapana, lazima tuweke viwango ambavyo mtu anaweza kuvimudu. Kwa hiyo mimi ombi langu kwenu, tarehe 29 ikifika, tarehe 20 na ngapi? Usibabaike, wala usibabaike na wingi wa watu. Kura yako ni haki yako, kura yako ni mali yako. Ukiipoteza utakwenda kwenye hadisi, ukiitumia vizuri utapenda kwenye ukweli wa watu wa mambo wameyafanya, wa maushahidi, wanakueleza tulifanya hapa na hapa na hapa kwa ushahidi kabisa, na kwamba tuko tayari, ama tuko kwenye madaraka au hatuko kwenye madaraka, ili mradi tunataka kuwasaidia wananchi. Mnaiona hiyo tofauti? Mnaiona hiyo tofauti? Mnaiona hiyo tofauti? Tofauti ya kusema nikiingia madarakani na tofauti ya kusema mimi nikipata au sikupata nitafanya 1, 2, 3 ili mradi nipate idhini yenu nyinyi wananchi. Hiyo ni tofauti kubwa, na ndio maana tumechukua juhudi hizi kwenye ADC. Maana ADC tunasema 70% vitendo, 30% maneno. Mmeelewa wananchi? Mmeelewa? Sasa kwa sera hizo tashibe kwanza, elimu bure mpaka chuo kikuu, wakulima kupewa kila kitu bure kwa muda wa mwaka mzima. Zanzibar itakuwa na njaa? Zanzibar kutakuwa na wajinga? Uwezo wa kufanya hayo tunayo, elimu tunazo, uzoefu tunao, kinachohitaji ni kura yenu. Na waomba mwachague wabunge wetu, mwachague wawakilishi wetu, mwachague madiwani, mwachague marais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili ADC iingie madarakani ikiwa na instrument za kufanyia kazi. Tumeelewana eh? Tumeelewana jamaa? Naona kama hamjanielewa hivi. Mmenielewa? Vijana wangu wanapenda mipira sana na michezo, au sio? Hao hawafahamu cha kufanya. Ule uwanja wa Gombani niliomba mimi mwaka 1984 kwa Kim Il Sung Korea. Mwaka gani? 1984. Nilikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani, vile vile nilikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi wakati wa Mzee Ali Hassan Mwinyi. Kinachotakiwa Zanzibar kwanza ni kujenga taasisi au chuo cha walimu wa michezo. Wenzetu wote walioendelea wana academies za michezo kufundisha kwanza walimu, halafu kufundisha na vijana wenyewe. Na ahidi chini ya ADC tutajenga akademi ya kufundisha walimu ili walimu hao waende kuendeleza michezo katika sehemu zetu mbalimbali. ADC! ADC!
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.